Naam, mwanamichezo popote pale ulipo, mara baada ya kichapo kizito kwelikweli kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Kilimanjaro Stars, mengi yanazungumzwa hivi sasa, nasi tunaungana na miongoni mwa wadhamini wa mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Huyu ni mkurugenzi wa City College, hali kadhalika kiongozi mkuu wa Users Scholars Association ambaye yeye moja kwa moja yuko visiwani. Tunaungana naye hapa na kuzungumza naye kuhusiana na kipigo hicho. Shabani, habari za wakati huu?
Hapa habari ni njema, sijui nyinyi hapo Dar es Salaam.
Dar es Salaam tuko vizuri. Shabani, ulihudhuria zaidi vikao vya maandalizi ya kombe hili la Mapinduzi, labda wakati ambapo mnaandaa na yale ambayo kwa mnatarajia, mlitegemea kwamba timu yenu ya taifa kwa maana ya Kilimanjaro Stars itakuwa kama pombe ya ngomani, watu wanajichotea tu?
Kwa mwanzoni haikuwa hivyo, lakini baada ya mechi ya kwanza tu kama alivyosema na watu wengi walivyosema awali, hapakuwa na mategemeo makubwa sana kwa Kilimanjaro Stars. Hatukuwa tukiona kama wanaweza wakafanya lolote katika mashindano haya ya Mapinduzi 2025. Kwa hiyo hatukuwa na mategemeo na timu ya Kilimanjaro Stars kuanzia mechi ya kwanza kabisa ambapo walipigwa goli moja na Zanzibar Heroes.
Miongoni mwa sababu za kuhakikisha kombe hili linashiriki timu za taifa ni kuweka mazingira mazuri ya maandalizi ya CHAN. Wewe ni mtu wa mpira Shabani, kwa namna ambavyo umeona timu hizi mbili za taifa kwa maana ya Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars, je, yale maandalizi yamefikia asilimia ngapi mpaka hivi sasa?
Hapo Tanzania nadhani wataanza moja. Sidhani kama wana kikosi cha kupeleka CHAN. Katika kikosi kilichopo hapa Gombani, sidhani kama kuna mchezaji ambaye anaweza kutoa matokeo CHAN. Lazima waanze moja na lazima wajitahidi wajifunze kupitia makosa ambayo yamejionyesha katika mashindano haya. Lakini kwa timu nyingine kama Zanzibar Heroes, wao wako vizuri, wakifanya marekebisho madogo tu sehemu mbalimbali ambazo zitaonekana zinahitaji marekebisho. Lakini kwa Kilimanjaro Stars kuna mengi ya kuzungumza, japo watu wanaona ni kibonde, alikuwa kiao tamu kwa kila timu. Kuna mengi ya kusema na mengi ya kuzungumza. Unajua Tanzania bara ndio nchi pekee ambayo timu zake kubwa na tegemezi zinashiriki klabu bingwa, lakini zinashiriki shirikisho ambazo mara nyingi huchangia wachezaji wengi ukilinganisha na timu nyingine ambazo kama Kenya au kina Burkina Faso, ukiangalia hata Zanzibar hawana wachezaji wale key kwenye timu zao kubwa za taifa. Kwa hiyo hili linaonekana kuathiri sana swala lazima la wachezaji wa Kilimanjaro Stars. Kwa hiyo nadhani kwenye CHAN wakija wachezaji wa Simba Sports Club na Young Africa tutaipenda Tanzania Stars, lakini hali hii ambayo tumeiona hapa Gombani hakuna mategemeo yoyote.
Kabla sijaingia kwenye kipindi, nimejaribu kupita miongoni mwa vijiwe vya soka ambavyo watu wengi huwa wanazungumza mipira. Katika yale ambayo kwa kijadiliwa Shabani, inaonyesha dhahiri shahiri kwamba watu hawajashtushwa na matokeo ya timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Kilimanjaro Stars. Nyinyi haliwashtui kama viongozi, lakini pia mkiwa mkiweka hamasa ya kuchagiza timu hii na kuwa na mvuto?
Kwa bahati mbaya sana sijawahi kushiriki kwenye hamasa za Taifa Stars, lakini pia sijawahi kushiriki kwenye mwenendo mzima wa timu ya taifa. Hilo ni bahati mbaya sana. Mara nyingi nipo kwenye timu za club na nilikabidhiwa timu ya Burundi, lakini nadhani Burundi ikala unyoya, baadaye tukahamia Kenya ambayo leo itashuka dimbani na Zanzibar Heroes. Kwa hiyo kwa kweli mimi siridhiki kama Mtanzania, lakini sina imani na timu iliyoshuka dimbani hapa Gombani, kwa sababu sioni hakuna namna wangepata matokeo kwa timu tulivyoiona hapa.
Ndio. Ukipewa nafasi ya kushauri shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutokana na mwenendo wa ligi kuu na aina ya kikosi kilichoitwa na aina ya wachezaji tulionao hasa katika eneo la goalkeeping ambalo limeonyesha kuwa na mvujo kweli kweli, nini utakishauri Shabani kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania?
Hatuna timu pale, hatuna timu ya kuingia first 11. Hilo ni liko wazi kabisa, hatuna timu.
Kuanzia goalkeeping mpaka striking force hatuna. Na ningelipewa hiyo nafasi pale, kuna wachezaji wawili au watatu tu na lazima waanzie bench, lazima waanzie bench. Hakuna wachezaji wanaweza kuwa first 11 pale. Unaona hata ile technical taking ya mpira, ukiangalia attacking force waliokuwa nayo, ukiangalia jinsi ya ulinzi, jinsi ya kulinda mabeki, walikuwa hawana ule uwezo, walikuwa wanaruhusu sana kushambuliwa. Kitendo kilichokuwa kipelekewa pengine na udhoofu hali wa washambuliaji wetu, kwa sababu walikuwa hawashambulii, kwa hiyo wanatoa ule mwanya wa sisi kushambuliwa zaidi. Kwa hiyo sidhani kama hiki kikosi kinaweza kuwa kikosi sahihi kwenda CHAN. Lazima benchi la ufundi, hatuna shaka na benchi letu la ufundi, ni watu stadi, watu wenye uelewa, watu wanaojua, lakini unaweza ukajua lakini ukakosa mtu wa kukusaidia kama ilivyo hivi sasa. Tumekosa wachezaji, lakini siamini kama jambo hilo ni sahihi. Na hii kukosa wachezaji wazuri wataendeleza kasumba ambayo tulikuwa tunataka iondoke, kwamba Taifa Stars lazima ijengwe na Simba na Yanga. Sasa imejidhihirisha hapa Gombani, kwa sababu wachezaji wengi wapo klabu bingwa, wengine wapo shirikisho. Kwa hiyo wametoa mwanya wachezaji wa Kitanzania waliopewa nafasi ya kushiriki haya mashindano, wameachia mwanya sasa kuonyesha kwamba wachezaji wanaochezea Simba na Yanga ndio wachezaji wanaoiunda Taifa Stars. Kwa kweli wametia aibu kubwa sana, lakini wametia dosari timu yetu ya taifa.
Ukitazama maandalizi ya Zanzibar Heroes, mwakilishi pekee wa Tanzania ambaye anatazamwa kwa jicho la tatu leo anashuka dimbani na timu ngumu kwelikweli kwa maana ya Harambee Stars. Ukiangalia mazingira ya maandalizi na attitude ya mechi yenyewe, unadhani Zanzibar Heroes anaweza akafanya jambo mbele ya Harambee Stars?
Zanzibar kwa jinsi tunavyowaona na hali walionayo na uchu walionao, uwezekano ni mkubwa sana wa kusonga mbele. I do appreciate wanavyojituma wachezaji wa Zanzibar Heroes. Hata wakifungwa, unajua kweli wamefungwa kwa sababu wanastahili kufungwa. Wako vizuri, wako stamina, wako na talent, wako na uchu na wanacheza kweli mpira ambao unajua ni mambo madogo tu ambao wanatakiwa warekebishe, kama kupakapaka rangi mpira, waachane na masuala ya kupaka rangi mpira, watoe matokeo. Zanzibar Heroes watakwenda fainali bila shaka.
Sherehe za Mapinduzi, City College ikiwepo huko visiwani, unazionaje Shabani?
Ni nzuri, na kama mnavyoona kila wakati kazi yetu ni kutoa maokoto tu kwa maana ya zawadi. City College, City Institute of Health, lengo letu ni moja tu, kutoa zawadi kwa wachezaji wanaofanya vizuri, kuyafanya mashindano ya noge, kuyafanya mashindano yawe hamasa, lakini pia kuongeza thamani ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Sisi tupo na nikutonye tu exclusive, kuna ligi ya Muungano mwezi wa 3 wa 4 pia tutakuwepo.
Shabani, utakuwepo kwenye ligi ya Muungano kama mdhamini?